Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Ya kwanza katika ulimwengu wa habari naweza kuiita kisiwa cha habari, inamaanisha Global Publishers, baba mlezi wa YouTube channel yako pendwa ya Global TV, waandaaji na watayarishaji wa magazeti pendwa kutokea jumba la habari, bila kusahau gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini siku ya leo Septemba 27, Jumanne nzuri kabisa, ninazo habari kwenye magazeti yetu ya siku ya leo, ambapo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ukweli na Uwazi, In God We Trust. Ni habari ambayo inasindikiza kuonesha ni jinsi gani ukweli na uwazi ni gazeti la kufichua maovu. Habari kubwa na ya kwanza iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika ukatili, mtoto malaika wa Mungu apotea kimiujiza, maiti ya kutwa darini ya vuja damu, kukiwa kuna habari picha ya mama yake na mtoto huyo aliyetambulika kwa jina la Recho. Gazeti hili pia limeendelea kuandika ni chumba cha mpangaji, mama ashindwa kuangalia maiti. Habari hii inaendelea mtazamaji katika kurasa za ndani, hapa kukiwa kuna habari picha ya RPC Msangi, bila kusahau gazeti hili pia limeonyesha habari picha damu ilipokuwa ikivuja kutokea darini kupitia sehemu ya ukutani. Alikadhalika pia ipo habari picha ya majirani, lakini pia ipo picha ya mtoto aliyepoteza maisha enzi za uhai wake ambaye anajulikana kwa jina la Recho. Ndege za JPM za zua gumzo ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito mtazamaji katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika hofu ya magaidi Mkuranga wajisaidia ndani ya nyumba. Ni habari ya aina yake mtazamaji, usikose kujitafutia nakala yako ujue ni hofu ya magaidi wapi yao iliyopelekea wakazi wa Mkuranga kujisaidia ndani ya nyumba, na ni hatua zipi zimechukuliwa na wapo katika hatua gani, na ni kipi ambacho kinaendelea kule Mkuranga, ni katika taifa letu la Tanzania mtazamaji wangu. Habari nyingine kubwa na nzuri kwako ambayo inaweza ikawa nzuri pia kwa rafiki yako na mtu wako wa karibu iwapo utamjulisha, ukiipata kupitia hapa YouTube channel yako pendwa ya Global TV, ni kuhusiana na Chemsha Bongo. Nunua gazeti la Amani kila Alhamis ujishindie hadi shilingi 500,000 na tiketi ya ndege kwenda kula bata Dubai na kwenda kula raha katika hoteli ya kifahari kwa siku 3. Gharama zote zitakuwa zimelipiwa pale tu utakapoibuka mshindi. Kwa maelezo zaidi soma gazeti la Amani kila Alhamis mtazamaji wangu. Na hiyo ndio habari ya mwisho kutoka ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ukweli na Uwazi la siku ya leo Septemba 27, kutokea hapa jumba la habari Global Publishers. Niligeuze katika ukurasa wa nyuma mtazamaji wangu tuweze kujua habari gani iliyoandikwa na kupewa uzito. Hapa cha kwanza mimi naanza kuiona picha ya mwanamitindo mzuri anayefanya vizuri sana kwenye upande wa mitindo na muongelea, anajulikana kwa jina la simtaji kwanza. Lakini pia gazeti hili limeandika penzi la Wakongo lamaliza mastaa Bongo, wadaiwa kuwazidi wanaume wa TZ kwa kuhonga. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuiandika habari hiyo, pesa zao zinatoka Ubelgiji, Ufaransa na Dubai. Swali linakuja, kwa nini pesa zao zitoke Ubelgiji, Ufaransa na Dubai? Kuna kipi kinachoendelea kati ya Ubelgiji, Ufaransa na Dubai kwa Wakongo? Kukiwa kuna habari picha ikimuonyesha Masogange, ikimuonyesha pia Lulu, alkadhalika pia Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, bila kumsahau Husna pamoja na Baby Mada. Lakini pia hapa ipo habari picha ya Mwani Mkongo akionekana akiwa ametokelezea kipapao na cheni kali ya goldi shingoni, Wolper na mkongo wake, pia habari picha ikimuonesha hapa. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili limeendelea kuandika mwanamke ateseka na uvimbe, kukiwa kuna habari picha ikimuonyesha mwanamama huyo akiwa anateseka na uvimbe katika sehemu ya uso wake. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji wangu. Kwa kumalizia habari zilizoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma, tunakukumbusha jinsi gani ya kuweza kutupata katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Gazeti hili linakuambia au linakuarifu na linakuonyesha ni jinsi gani ya kukurahisishia wewe kuzipata habari hizi kwa kukupa link ya kutembelea ni www.globalpublishers.co.tz.
Hii ni official website ya Global Publishers. Kazi ni kwako kutembelea kupata habari na taarifa za uhakika, bila kusahau matukio, burudani, siasa pamoja na michezo. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji, hiyo ni habari ya mwisho ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Zaidi turudi katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wewe mtazamaji wangu ambaye kila siku unaungana na mimi ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa na ya kwanza ni kuhusiana na ukatili, ambapo ni kutokea Mwanza. Mtazamaji, gazeti hili limeandika ukatili wa kutisha Septemba 17 mwaka huu. Ilikuwa ni siku mbaya kwa familia ya Angelina James kufuatia mwanawe kupotea kimaajabu na siku mbili baadaye kukutwa ndani kwenye chumba akiwa ameharibika, na maanisha mwili wake au maiti ya mtoto huyo. Uwazi limechimba na kuibuka na habari kwa undani zaidi. Ni chumba cha mpangaji. Mwili wa mtoto huyo uligundulika chumbani kwa Ramadhan Mohamed ambaye ni mpangaji kwenye nyumba ya Angelina, na ndiye aliyekwenda kumjulisha mama huyo kuwa mtoto wake anayemtafuta kwa siku mbili, maiti yake ipo katika dari ya chumba chake. Habari hii inaendelea zaidi katika ukurasa huu wa pili, mtazamaji. Kwa upendeleo, labda tujue ni nini ambacho kilisababisha. Habari zaidi katika gazeti hili zinaendelea kutuambia, habari kutoka vyanzo vyetu zinasema kuwa mpangaji huyo aliugundua mwili wa mtoto huyo baada ya kuona michirizi ya damu ukutani. Habari hizi zinaendelea kutuambia Uwazi nyumbani kwa mama wa marehemu. Uwazi lilitia timu nyumbani kwa mama wa marehemu, mtazamaji, ili kuweza kukuletea habari kwa undani zaidi. Ili kujua kwa undani tukio hilo lenye maumivu makali, mwishoni mwa wiki iliyopita gazeti hili kama kawaida yake lilifunga safari mpaka nyumbani kwa mama wa marehemu mtoto alikopotea. Akizungumza kwa majonzi mazito, Angelina alisema siku ya Rachel kupotea alikuwa akicheza na watoto wenzake nje ya nyumba hiyo, lakini ilipofika saa 7 za mchana, muda wa chakula cha mchana, alimtafuta mwanawe lakini hakupatikana. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa pili. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako uweze kuipata kiundani zaidi. Lakini pia nyingine kubwa na nzito iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa tatu ni kuhusiana na ndege za Magufuli kuzua gumzo. Ni kutokea Dar es Salaam, ujio wa ndege moja kati ya mbili aina ya Bombardier iliyoagizwa na serikali ya Rais Dr. John Magufuli kutokea Canada imezua gumzo kubwa hasa katika mitandao ya kijamii. Watanzania wa kada mbalimbali wakijadili na kuhoji maswali kadhaa. Swali linakuja, ni maswali gani ambayo Watanzania wamekuwa wakijadili na kuhoji? Mtazamaji wangu, habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Ni kazi kwako tu kujitafutia nakala yako uweze kuipata habari hii kiundani zaidi. Lakini pia hofu ya magaidi Mkuranga kwa upendeleo, mtazamaji wangu, Pwani, hofu imetanda wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani kufuatia matukio ya mauaji yanayodaiwa kufanywa na kundi linalodaiwa kuwa na. Habari hii inaendelea mtazamaji, ni kundi lipi na ni kipi ambacho kinaendelea kiundani zaidi? Nihitimishe na habari hiyo, nilifunge gazeti lako pendwa la Ukweli na Uwazi la siku ya leo Septemba 27. Zaidi nikukumbushe tu, kama upo nje mipaka ya Tanzania ni rahisi kuzipata habari hizi, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Nikukumbushe pia kusubscribe kama ulikuwa haujasubscribe ili usipitwe na habari punde tu zinapotokea. Sina la ziada, mimi naitwa Kelvin Shayo.